Ile inaitwa utatoa lazima.
Inaitwa Achana ile mtani
Utatoa lazima. Iwe vichakani, iwe ndani, iwe nje, lakini lazima utoe. Tegemei kama kuna timu inaweza kuzuia pressure Yanga Afrika kirahisi.
Labda Simba.
Mimi naomba tukutane na Simba, waende wakachukua wachezaji wote ambao walikuwa wanataja Azam wakawakosa kwenye usajili, wachanganye kwenye kikosi chao.
Kama
Maana sababu ya Simba haina magoli wanaofunga, nafasi wanaotengeneza ni kama mtu yani ng'ombe ufunge ile mkokoteni la madumu. Kwa sababu sio kazi yake, anatembea huko anaongea. Kila mtu anakwambia nafasi ya Mudathir haya alizokuwa na nje, huwa ana huruma. Tia Azizi kwa Mudathir nje kazokuwa juu pale.
Ukimsikia mtu
anakwambia Zokwana nje nje ana huruma. Tunamwambia Simba Sports Club, hii timu yote unayoiona imetengenezwa Yanga Afrika. Kocha huku kuleta ukubwa kwenda kuvunja mikataba kina Aziz Ki na Sheikh, hii yote hajaletoa Namungo wala hajaletoa Coastal Union, wale ni kinachoponza ni ratiba ya kiongozi wa mpira anakwambia tunaandika barua kwenda kwenye bodi.
Ndio. So nataka warekebishe kinachoendelea.
Katiba namjua kwanza, maka kabla kwenda huko. Marekebisho ya kwanza na kuanzia huko BMT. Kwa sababu ameshaona huko ndo kuna amani. Na hii ni suna.
Kwa tafuta amani sasa hivi.
Na sisi ndio watu pekee ambao tutakwenda kumsimamia Murtaza Mangungu. Hiki ambacho BMT wamekitaka kiende kikafanikiwe.
Ukimaanisha kwamba
yeye atakuwa kiongozi mkuu zaidi wa Simba Sports Club. Bado. Kwa sababu Albert Kaganda mpaka anakwenda kucheza na Simba hana chini ya goli 6 goli 7. Maana tayari atakuwa tayari yupo kwenye mfereji na anashuka tu kama hajalofi.
October.
Sisi sasa hivi tunacheza Sisi tunacheza tunashinda.
Alikuwa wa kwanza.
Lakini kitu pekee kinachoongezeka kwetu tofauti sisi na wenzetu, sisi tunaburudisha ndani yake. Sasa kwanza katika vitu tunavyochukia mimi kuona Doumbia anachelewa kufunga.
Kwa nini?
Yaani siku Doumbia akifunga anakwambia Yanga bingwa.
Yaani
kwa sababu ndio siku atakasoma matatizo yao yote sasa kama ngogo unaweza kumkata mkia.
Huyo ndio Mohamed Makawila akipenda mwite Vasco da Gama, Makonde maarufu. Baada ya kutoka Harmonize anafuata Ahmed Ally, anafuata Makonde Makawila, Mohamed Makawila aka Vasco da Gama. Kwa nini Vasco da Gama?
Mbuzi, beberu, twiga, sasa hivi vyakula vyangu ninavyokula zimataya juu.
Yaani kwa nini ujiite mbuzi afu beberu?
Sasa si ndio natisha hiyo, hata nikipita kula harufu nasikia tu.
Wale waja haogi.
Unajua sifa ya beberu? Beberu yani ile harufu ndio wanaume wake.
Harufu.
Ukisikia bana mtu ananuka kibeberu, wewe mtihani. Ukaanza na kwenye fumba moja. Ukijifunika naye fumba lazima ukang'atwe mbu nje.
Vasco da Gama.
Nipo hapa nimekaa nimejaa tele kwenye kioo cha Finest Online.
Hatari.
Nilikuwa na mwanangu cameraman Ramadhan Michalazo.
Lakini sasa kuambia kwamba tupo Serengeti Sauna Kinyerezi hapa jijini Dar es Salaam.
Ni sehemu ambayo tunakuja mara nyingi kujipiga moto kidogo kwa ajili ya kutengeneza afya zetu. Kwa hiyo nikiwa maeneo ya Serengeti Sauna ni kama vile wale mbuzi wanakula makaburini, wale mbuzi wanakula masokoni vitumbua wale. Wale waliwi na wale wezi hawaibi wale. Kila mtu anasema kila kesho amke. Alafu mwenye ushahidi.
Hivi watu waga naamini kwamba kila kesho amke.
Sisi katoo. Na wale wenye mbuzi wanafanya makusudi.
Ndio.
Hiyo ni mifumo.
Makawila jana Young Africa nimemkanda Coastal Union goli 4-1. Yaani ilibaki kidogo tu. Mkono mmoja ikaje.
Tupate ile idadi ya hamsa.
Hamsa.
Sisi sasa hivi tunacheza.
Alikuwa wa kwanza.
Sisi tunacheza tunashinda. Lakini kitu pekee kinachoongezeka kwetu tofauti sisi na wenzetu, sisi tunaburudisha ndani yake.
Na burudani.
Kwa sababu timu zilizoshinda mpaka sasa hivi sio Yanga tu peke yake.
Zimeshinda timu nyingi.
Lakini tofauti ya Yanga na timu nyingine, Yanga inacheza inashinda kisha inaburudisha.
Ndio. Inacheza, inashinda, inaburudisha.
Una majibu ya haraka sana ndugu yangu. Ndio maana mara nyingi huwa ninavutiwa sana nikiwa karibu na yeye.
Sio mchezo.
Ukishika mic yani na kwa sipati tabu. Kwa hiyo of course Costa alikuja vizuri, lakini amekutana na style kubwa, ya style tofauti ambayo walikutana nao nyakati ya mwaka uliopita. Yanga hii ya msimu Chagamba ni Yanga Volcano, hii ni Yanga habari nyingine kabisa. Yaani ile eneo la Coast, ile pressure alikuwa anapiga Coast, ile inaitwa utatoa lazima.
Inaitwa Achana ile mtani
Utatoa lazima. Iwe vichakani, iwe ndani, iwe nje, lakini lazima utoe.
Achana ile ya wanaosema vijana kwamba utatoa utoi.
Hiyo utoe, achana ifuta hiyo. Haipo hiyo.
Yanga ni utatoa.
Hii utatoa ni kwanza dakika ya kwanza mpaka 90.
Ni utatoa.
Maana yake hiyo utatoa.
Hii. Kwa nini unaita Yanga utatoa?
Yaani hata ile video support ikifanya maamuzi 6, lakini utachukua 3 au 4.
Bado utaishi nazo.
Bado utabaki na mzigo. Kwa hiyo Coast jana alienda kukutana na kipigo kikubwa sana ambacho kukizuia. Sitegemei kama kuna timu inaweza kuzuia pressure Yanga Afrika kirahisi.
Labda Simba.
Mimi naomba tukutane na Simba, waende wakachukua wachezaji wote ambao walikuwa wanataja Azam wakawakosa kwenye usajili, wachanganye kwenye kikosi chao.
Ukimaliza kama Feo walikuwa wanamtaka wachukue Akamiko wabebe.
Yaani wote. Yaani wachezaji wote ambao Simba alipeleka ofa Azam wakashindwa kuwapata. Aidha pesa walikuwa hana, aidha Azam walikuwa hataki kuuza. Wapewe kwa muda hiyo hiyo siku moja. Waungane Azam, wachezaji watatu wa Azam au wanne ambao Simba wanahitaji. Waunganike na kina Libasse, walete kikosi chao uwanjani.
Kinachokupa ujeuri nini?
Chagamba.
Naam.
Sasa hivi tunapiga mabao kidikteta uje. Magoli yote uje kama goli likiwa bovu tunafumua. Kwanza naenda kupiga mjanga huo afu tunazama kambani.
Tambaa panya kwanza.
Yaani ukiangalia sasa wachezaji wa Yanga wana wivu kwenye aina kufunga mabao wao kwa wao. Kwa hiyo kama msimu huu kutakuwa na tuzo, basi tuzo ya goli bora sasa tafute pa kuipeleka. Maana ndio kwanza tuna mechi ya pili, tumeshaanza kufunga mabao ya kurujuani.
Mabao kulijua ni anakuaga kwa
Sio Mohamed Hussein Zimbwe Junior apiga ndugu yangu. Kapiga mpira na angalia kwenye goli la Yanga umeingia kwenye goli la nani huko? La Coast. Magoli ya kuruju yani.
Kama kapiga anaangalia
goli la Yanga afu mpira umeenda kuingia Goli la Coast.
Goli la Coast. Yanga hiyo.
Yani Yanga ya sababu kutana nao Chagama. Ndio maana mimi nampongeza sana Murtaza Mangungu. Amechagua njia iliyo salama. Amechagua kwenye starehe.
Kwani Murtaza Mangungu amechagua tena?
Yes, juzi alikuwa wapi? Hujamuona jana alikuwa wapi?
Kwani alikuwa
Kwa nafikiri pale enda kaja msiba tu. Ile ni sunna, hata Mtume alihama Maka. Akaacha kulikozuka kitovu chake akaenda kutafuta ndugu wa kuishi. Akakutana na ndugu Madina, Uislamu mpaka leo kanifikia mimi hapa Makawila Vasco da Gama.
Kwa hiyo
Kwa hiyo alichokifanya Murtaza Mangungu ni sunna kwa imani yake. Kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ni sunna kubwa sana Chagamba. Hata kwenye kutafuta maisha.
Kwani Mangungu kahama?
Sasa hivi anakaa karibu na watu wa Yanga kuliko wa Simba. Kwa sababu ameshaona huko ndo kuna amani. Na hii ni sunna.
Kwa tafuta amani sasa hivi.
Na sisi ndio watu pekee ambao tutakwenda kumsimamia Murtaza Mangungu. Hiki ambacho BMT wamekitaka kiende kikafanikiwe.
Ukimaanisha kwamba
yeye atakuwa kiongozi mkuu zaidi wa Simba Sports Club. Kwa kuunganisha watu wote.
Yaani mapambano yenu nyinyi kama wana
Bodi ya Simba sasa, bodi ya Simba sasa itakuwa inaongozwa na Murtaza Mangungu. Na hili ndio jambo ambalo katika vitu ambavyo injinia atakuwa awekeze nguvu ni katika hili nalo.
Ngoja,
Kwa sababu likifanikiwa hili, Yanga bingwa msimu 10.
Ngoja. Yaani nyie mnachokihitaji ni kwamba Murtaza awe kiongozi mkuu.
Sio sisi.
Ndio.
Kwanza BMT ndio ilivyohitaji. Sisi kazi yetu ni kwenda kulitia nguvu hili.
Mpaka lifanikiwe.
Ili katiba hii ifanikiwe. Mangungu ndio kiongozi mkuu wa Simba Sports Club. Kuanzia kwenye bodi mpaka huku kwenye ngazi ya wanachama.
Ndio.
Ikifanikiwa Yanga bingwa msimu 10.
Tumzungumzie Kangwanda.
Fundi wa mpira malizia. Shida nyingine kwenye ligi ya NBC.
Hilo ni shida.
Katika vitu ambavyo tumevileta watu wakutarajia kwa wataviona ni Albert Kagwanda. Mtu akasema Pacome, kamba we koma mwacheni Kagwanda. Ndio kwanza anajipula macho usoni, mwacheni relax. Msianze kumvesha majukumu makubwa. Kagwanda mwacheni relax.
Ndio.
Mpaka ikifika Oktoba. Yeye mwenyewe kauliza anakuambia robo ya kiwango chake hajafikia bado.
Kaulizwa wapi?
Wakati Yanga anashauria na Kagwanda ina Zokwane. Simba anamshambuliaji Ushaderoku na yule Bajabi wanamuuliza bwana unacheza namba ngapi? Maana alipokuwa mazoezini akamuuliza Doumbia, bwana Doumbia unacheza namba ngapi?
Kwa nini?
Yaani Ushaderoku pamoja na Bajabi wanamuuliza Doumbia anacheza namba ngapi? Kwa sababu hata muone sehemu gani anakuwepo. Kila yani haeleweki kwa sehemu gani.
Wewe umeona wapi? Hiyo interview umeisikia?
Mazoezini.
Ulienda?
Sina mashushushu kule. Sina kama mashushushu kule.
Wanakwambia kwamba yani Doumbia hajulikani.
Wale wao wanamuuliza Doumbia, wanamuita bwana hebu njoo kwa. Wewe unacheza namba ngapi kwani?
Maana si. Kule mbele mbona hatuoni mtu?
Kana tujue sasa. Maka ukiingia kama tutakuwa tuko pungufu.
Tuzungumzie magoli matano ambayo tumeona jana, tumeyashuhudia kwa macho yetu ya nyama.
Langu mimi nalichukua goli la Kagwanda kwanza kwa sababu Kwanza ndio lilikwenda kufungua, wewe si mpinzani.
mimi nachukua la Coast.
Ndio lilikwenda kufungua, ina kufungua ukurasa mabao.
Ndio.
Unajua timu ndogo zinavyokuja zile kabla hujazifunga goli yenyewe zinakuwa zinasema zina nafasi kubwa sana kupata matokeo wanayohitaji. Kwa hiyo ukishapiga kamba kutangulia maana yake ushaondoa kwenye Wao wa kwanza.
Ushaondoa kwenye shape yao. Ndio.
Baada ya pale tena ami tukachukua uwanja Tukauinamisha.
Ami tukainamisha. Wachezaji wake kama
Chagamba, hii pressure niliona Yanga Afrika wanaipiga. Nasubiri kuona timu inayoizuia Yanga bila isipate goli dakika 90.
Ngoja, kwamba
nasubiri kuiona timu itakayoizuia Yanga isipate goli dakika 90.
Kwa pressure hii uliyoiona.
Simba Sports Club kashindwa kufanya hivyo. Na ukilinganisha mashabiki wako wanaandana hii nini sasa hayo. Kwanza katika vitu ninavyochukia mimi kuona Doumbia anachelewa kufunga.
Kwa nini?
Yaani siku Doumbia akifunga nakwambia Yanga bingwa.
Yaani
kwa sababu ndio siku atakasahau matatizo yao yote. Sasa kama ngogo unaweza kumkata mkia baadaye akamshia chambo kumvuta tena akanasa tena.
Ngoja kwanza, hebu iweke sawa.
Yaani moja katika vitu ambavyo ninavisubiri mimi na navihitaji kwa hamu kubwa ifanyike.
Ndio.
Doumbia afunge goli kwa sababu siku Doumbia akifunga ndio Simba atasahau matatizo yao yote. Siku atasema na kikosi kipana hiyo siku atakwambia watu wanashambulia kila kitu ataka Yote.
Anafunga yote.
Yaani hawa ni kama ngogo. Ngogo juu yani unamkata mkia chap unamwacha baharini unamwacha tena kwenye bwawa. Alafu chukua chambo mrushie kama sunukwa kama kipande cha nini wale nani wa konokono. Tap, basi unamvua tena hivyo hivyo.
Na mkia wake hana.
Yaani kisha sahau kama na maumivu kwa mkia. Kwa hiyo ndo hawa sasa naenda nao si Doumbia kafunga goli ngapi? Si hizo kwani kafanya nini? Sijui yule nani wa kawaida.
Shaulile.
Hivi ndio vitu ambavyo vinakwenda kuwaumiza hawa. Sasa wao waendelee na siasa za kufuria shauri na goli ngapi, Zokwane na kapiga pasi ngapi, simu dasi na ngapi. Watu tayari wanaonyesha ishara ya ujauzito nyumbani kina Mudathir hapa.
Washaweka.
Simu hazijaanza kuita bado.
Bado.
Mwaka juzi anaweka mpira tumboni, anapisha mwaka jana, mwaka huu anaweka tena mpira tumboni. Huu ndo Mudathir Abbas. Anafunga nyumbani, anafunga uwanjani.
Afunga kote.
Sasa wewe endelea na siasa yako, lakini Yanga ameshasukuma mabao 7 Sheikh. Na mpango wetu mwaka huu ni kufunga magoli 150. Sasa kama kuna timu inaweza kuchukua ubingwa kati Yanga na magoli 150, niwekee pale hiyo timu.
Simba.
Msimu huu Yanga itaongozwa kwa magoli, itaongozwa kwa pointi. Msimu huu.
Yaani magoli Ndio.
na pointi msimu huu. Kama ya kufungwa na kushinda ndio mpaka na vile. Mpaka Boka atandike mgongo vile. Kama anaogelea kwenye maji machache.
Ngoja kwanza, yaani kwamba
Sijana Boka atandika mgongo kama anaogelea mto Akamuuza mwanafu.
akamuuza mwanae.
Kuna mchambuzi, kuna mchambuzi akasema kwa uwezo wa Diarra kutaka kufunga goli kama lile inji.
Mwanae
Mimi nakwambia sasa hivi Chagamba, usimjaji mtu kwa maoni yake kulingana na cheo alichonacho.
Kwa nini?
Ndio maana leo ukimsikiza mwenyekiti wa bodi ya Simba maoni yake kuhusu mpira, afu ukimsikiza Ahmed Ally, wewe kwenye ukiwa uelewa mdogo unajua Ahmed Ally anajua mpira kuliko yule mwenyekiti wa bodi. Kwa sababu Ahmed Ally baada ya Bajaber kupewa ile kadi.
Jabal.
Baada ya Jabal kupewa nani?
Jabal.
Hawa na wachezaji wao na Jabal. Ndio ile jina.
Jabal.
Baada ya Jabal kulima umeme. Yule Ahmed Ally anazungumza na wachezaji wa Simba kama anatakiwa abadilike, kuna kitu kimeongezeka kwenye mpira sasa hivi.
Ndio.
Mbona kiongozi anajua mpira huyo? Lakini kiongozi asiyejua mpira anakwambia tunaandika barua kwenda kwenye bodi.
Ndio. So anataka warekebishe kinachoendelea.
Katiba anamjua kwanza, mara kabla kwenda huko. Marekebisho ya kwanza na kuanzia huko BMT. Uanze huko na BMT kwanza.
Kama unatambulika.
Uanze huku baadaye utambulika wao vipi huku?
Ndio.
Mbona ruka huku? Kwa hiyo ukiangalia maoni mengi yanayotolewa na baadhi ya watu sasa hivi, hawa wachambuzi wetu tunawaheshimu hapa kwenye vituo vikubwa, lakini ukisikia baadhi ya wachambuzi hivi, wewe unawezaje kusema goli lile goalkeeper Sanadi kama Diarra asingefungwa? Deflection kuna kipa gani duniani shakulaumiwa kwa deflection?
Hapana.
Yaani mpira alikokuwa anaenda Diarra ndio utakuwa uelekea kabla Boka kugusa. Boka amepoteza mwelekeo wa mpira, unasema kosa la Diarra.
Kafungwa kizembe.
Basi tufanye ndio Diarra umpendi, basi zungumzia mpira kwa sababu watu wanakusikiliza. Unajua lazima waheshimu professionalism ya football kwa sababu watu wanasikiliza kwa mbali. Kwa hiyo tumeshatengeneza Yanga.
Maeneo tofauti.
Kwa hiyo tumetengeneza Yanga yetu, na ukweli ni kwamba Yanga bado hajafika hata robo ya uwezo ambao kama umesikia Manqoba anasema, jamani mtanisamee kwenye hili jina, maana inaweza hiyo kazi naona sasa utakuja kutapika nyongo hapa, majina magumu.
Manqoba ngiki. Ngiki. Ngiki.
Unaona sasa ya mwisho, yani kama unamtukana mtu, kama unamsonya mtu. Kwa hiyo Yanga tumefika kwenye uwezo mdogo sana wa kucheza kwa mujibu wa mwalimu wa Yanga. Anasema Yanga hii bado, Yanga hii mtakuja kupata shida sana.
Pale bado.
Tena naongea hivyo akiwa anatabasamu. Ogopa sana kocha akiwa anacheka juu ya timu yake Chagamba. Umeona Yanga anazungumza hii? Kuna inside number 10 original Yanga hayupo uwanjani.
Nani?
Mchezaji ghali zaidi Tanzania.
Shashamani. Stefan Kia Azizi.
Sasa ndio kununua yule Azizi umetupa fufuru kule. Mama Sala. Ndio sisi tukakitunga cha kidigitali kile KMC tukakota kota 22 zile kidogo tufikie fikie mashimo. Wewe unafanya masala sajili ya yule.
Mkafikia nusu nusu pale.
Tumefikia fikia mashimo. Huyo bado yuko nje. Lakini unaambia Oktoba Dickson Job anarejea. Clement Mzize mwezi wa 11 anarejea. Selemani Mwalimu atifi yake tayari.
Yanga hiyo.
Ngoma unayomuona anatafuta namba ya kwanza.
Hana.
Kwa hiyo Mudathir Abbas ana kazi ya kufanya. Ya kutafuta namba kati Kia Aziz Stefan anarejea. Tunatia winga moja Zokwani, winga moja tunatia Albert Kagwanda. Alafu ile free roll hapa Max Nzengeli, free roll hapa katikati anakuwa anatembea sehemu zote. Nyuma yake kuna Stefan Aziki jini. Jini liko chini pale.
Yaani Yanga anaweza kacheza bila namba 6 wala mabeki wangu.
Kwanza kwa namba 6 Diarra tu.
Diarra kae 6.
Aka namba 6. Hivi Chagamba kwanza mpira wenyewe nakaa nao Yanga. Kwanza ukitenda kukaa na mpira Yanga ni kosa la jinai.
Kwa nini?
Sasa tunakuacha sisi. Unapigwa tando watu wanne kwanza. Kwanza unaanza kuambia kule kule juu.
Wanakuja. Wanaomba mali yao.
Huyo muda si haya anapokimbia pale mbele yani unaweza kusema si mbwa mwitu alikosa chakula mwaka mzima. Sasa nafasi hii ndio fanisha na safu ya washambuliaji ambao kama mcha ng'ombe kaza kubeba madumu.
Kama
Maana safu ya washambuliaji ya Simba haina magoli anaofunga, nafasi anatengeneza ni kama mtu yani ng'ombe ufunge ile mkokoteni la madumu. Kwa sababu sio kazi yake, anatembea huko anaongea. Yaani anatembea huko anaongea yani.
yaani kama ng'ombe ukimvisha lile kokoteni la madumu anatembea kwa anaongea.
Huko anaongea sio kazi yake, ile kazi ya punda. Kwa hiyo ukiangalia mzigo ambao anapewa ule William Panzu kwenye namba 9, sio sehemu yake, ni mzito.
Ndio. Ni mzito.
Lakini Yanga hiyo naiona.
Yaani wana haja ya kubadilisha sasa watu kwenye namba zao sasa.
Sasa unafanyaje? Kwa sababu ukiangalia safu ya washambuliaji ya Simba ndo kama nilivyokuambia, inahitajika mzigo atulie ng'ombe apewe punda. Sasa punda kama hayupo ndo unafunga ng'ombe jembe sasa.
Kwamba hamna namna.
Uvivu wa kulima tena wewe. Leta utauna unafunga jembe ng'ombe. Unamkupua kupua unaondoka kwa sababu ng'ombe atembei mpaka viboko. Afadhali hata punda, ingawa punda naye mwelekeo wake anaweza kunyota hata sehemu isiyo na njia. Lakini tofauti. Kwa safu ya ushambuliaji ya Simba magoli tapata, lakini angalia aina nafasi anazotengeneza.
Akaenda tu. Ndio.
Ni ngumu mno. Yaani kama mtu anakupa shoka dugu kate mti. Alafu mtinye mninga. Lakini angalia Yanga Afrika anavyotengeneza nafasi. Ni dakika 5 baada ya dakika 5 baada ya dakika 5 baada ya dakika 5 ni chance. Hiyo timu lazima ikufunge Chagamba. Na mimi nakwambia nazijua timu za Tanzania, najua wachezaji wengi wanaocheza Tanzania. Mafubaki wengi tabia zao. Hiyo Zokwani anakuja kuwasumbua sana kwenye ligi ya Tanzania.
Na ndio kwanza ameanza.
Nakwambia aje atawasumbua sana. Umeona ile piga jana kama Divi Jonas Lunyamila pita huko tuonane na ile papa afikenda kupita upande wa pili.
Twende huku unaweza?
Sasa nikiangalia mafubaki wa timu nyingine nyingine zinazoziona, atarejea sana ile tabia.
Kama Azam.
Ama mafubaki ambao wanatembea kama feni iliyoanza kukatika nini moto.
Shingo.
Kuzunguka shida, atasumbua sana Zokwani. Ukimsikia mtu anakuambia nafasi ya Mudathir haya Zokwani akae nje, huwa ana huruma. Tia Azizi kwa Mudathir nje Zokwani juu pale.
Ukimsikia mtu?
Anakwambia Zokwani nje nje ana huruma huyo mtego, anataka tupunguze magoli. Tia Zokwani mimi najua Tanzania. Umeona vile Moso anavyokuwa anasumbua Bernard Moso, ndio Zokwani atakavyosumbua. Kwa sababu kuna mali moja jana akachukua mali ka control kule.
Ndio.
Nusu dakika tayari yupo kwenye namba, yupo kwenye tatu.
Ndani humo.
Kustuka huyu hapa. Wale wachezaji ligi ya Tanzania wanasumbua sana kwa sababu ukisikia Tanzania mtu ana 18 ana 23. Ukisikia mtu ana 20 ana 28. Wanacheka. Kwa hiyo yule atakuja kuwapima umri.
Ndio.
Na moja Yaani yule jamaa anakuja kuwapima umri.
Kweli. Ni umri wako huu au?
Kwa hiyo jana tumepata ushindi na Coast, lakini kitu pekee ambacho kinanifanya mimi nitapike maneno mengi sio tu ushindi. Nikiangalia Coast ya Yanga, naona msimu huu ushindani wa klabu bingwa Afrika. Chagamba hakuna timu itakayotoka hapa Tanzania Champions League tukiingia makundi. Kila timu itakayokanyaga Tanzania itaacha alama tatu Chagamba. Tunza risiti yangu nakwambia hii.
Rudia tena.
Hakuna hata timu moja Afrika itakaondoka na alama hapa, kama ikiwa Uhuru, kama ikiwa Benjamin Mkapa, kama ikiwa Amaan Complex Zanzibar. Hakuna hata timu moja itakaondoka na alama tatu hapa wala alama moja. Kila timu Champions League msimu huu makundi itaacha alama.
Ikicheza na Yanga.
Kama kutokufuzu tutashindwa kufuzu kwa pointi 9 kwenda mbele msimu huu. Kwa bomu tutengeneza ili Chagamba. Chagamba hili bomu ujue hili.
Nuclear.
Yaani uzuie angalia tupate goli dakika 90.
Ni kazi pale mbele ilivyowekeza hapa.
Alafu jana mwalimu akaenda kutia Mohamed Hussein upande mmoja kati ya Shadi ya Kisaka Boka.
Huko huko.
Zimbwe naka anaonyesha uwezo tena kama ndoa yake vile mtoto wa Kiarabu anafanya balaa tu. Anachuma embe anageuka chini anapiga pasi moja. Hii tumemtukana mnyama ile Amani Zanzibar. Amani tumemtukana mnyama ile. Tunatoa winga tunatia mabeki anataka kucheza upande mmoja. Alafu mwalimu Yanga kapa kwenye benchi anakuwa na kijitabu chake kidogo dogo kama taslimu vile. Kama ile mama, kama vile kombe vile anafanyishwa mtu anaandika maneno yake chache. Akitoka anampa mwalimu msaidizi namba nenda akafanye kazi. Akaenda akirudi kamba tatu.
Wewe hiyo umeona lini? Wapi?
Shida yako unaangalia mpira kwa mambo mawili. Kama sio mapenzi ya timu tunayocheza nayo basi unakuwa una huruma. Hivyo ndio vinakukosti wewe.
Sawa Makawila, watu wanakusikiliza sasa hivi kwamba unawaka namna, lakini umeona mnyama amemaliza Pamba, timu ambayo ilikuwa ngumu sana kwake.
Of course ni moja katika sehemu ambazo Simba alikuwa na struggle sana kupata alama. Kwa hiyo pamoja na performance ambayo baadhi ya wana Simba wengi kwa uliza wenyewe wanakuambia hawajaridhika nayo, lakini kitu kikubwa anaendelea kuvuna alama. Na mimi naomba Simba asidondoshe alama mpaka tarehe ya kucheza na Yanga ifike, kwa sababu hii mechi sisi ndio wenyeji, tunataka fedha sisi. Kwa sababu kitu pekee kilichobakia sasa hivi kwa wana Simba ni matokeo ya uwanjani, ndio furaha ya timu yao. Hakuna kitu kingine kinachowavutia. Aina ya matokeo wanayopata ndio kitu pekee, ndio silaha yao. Uchezaji wao hauwavutii, lakini matukio wanakutana nao jua ile football supporter havutii nayo. Kwa kitu pekee kilichobakia ni hiko. Kikosekana hiko Chagamba kanapata lipuka. Yaani Simba sasa hivi ni kama vile nuclear kwenda kulitega kwenye dungu la kulindia ndege kwenye mpunga, shamba la mpunga.
Kwa nini?
Bomu lile mda wote linalipuka lile. Wewe unajua mpira Tanzania bomu.
Muda wote limewaka.
Oya. Na lile kila kichungulia na hapa kuna muda wote tunajikwaa hapa. Kuna wewe mashabiki wanaona akili. Yaani haya maono yanatoa mashabiki. Kila akiangalia mwenendo wa timu anaona kama ni kibomu muda wote anaweza kulipuka. Kwa mimi dua langu naomba Doumbia afunge na Simba aendelee kushinda mpaka mwezi wa 10 ufike. Mwezi wa 10 ukifika twende kukutana nao sisi. Sisi ndio tutaonesha mapungufu ya Simba sisi.
Kwamba ni wapi na wapi mnakovuja.
Wapi una mapungufu? Tutakueleza siku kama kiungo yako bado, kama mshambuliaji wako bado, kama eneo lako la ulinzi bado.
Mabeki bado.
Kwa sababu Albert Kaganda mpaka anakwenda kucheza na Simba hana chini ya goli 6 goli 7. Maana tayari atakuwa tayari yupo kwenye mfereji na anashuka tu kama Jalofiji hivi.
Ah, Oktoba.
Tayari kishakaa kwenye reli.
Ndio.
Huwezi kushangaa barafu Kilimanjaro Chagamba.
Ah, ilipo tu muda wote.
Yaani wewe kuna barafu Kilimanjaro ukishangaa wewe ndio unakushangaa.
Wewe ndio una shida wewe.
Kwa hiyo Kagwanda mpaka nyakati hizo atakuwa tayari kishaka kwenye zimu yake. Acha nyama aendelee kuvuna alama, ni kitu kizuri na mimi nakipenda sana, na vitu vingine ninavyoviomba ni moja wapo Doumbia afunge. Tena toke mechi apiga trick ile Doumbia. Akipiga tu trick ni teki yote nyumbani si.
Tayari watakwenda.
Sesheni kama nikichelewa siku wewe kutoka kwa Mbagala pita nyumbani pale. Nakwambia Yanga bingwa.
Doumbia akashafunga.
Kwa hiyo mwache mnyama aendelee kuvuna alama, of course ni jambo zuri kwao, lakini tunamwambia Simba Sports Club, hii timu yote unayoiona imetengenezwa Yanga Afrika. Kocha huku kuleta ukubwa kwenda kuvunja mikataba kina Aziz Ki na Sheikh, hii yote hajaitoa Namungo wala hajaitoa Coastal Union, wale ni kinachoponza ni ratiba ya TFF na bodi ya ligi tu.
Kwamba lazima atacheza.
Shughuli hii
Malizia shughuli.
ni mpango wa mkakati wa kuhakikisha tunapata tena goli 5 na zaidi dhidi ya Simba Sports Club.
Lazima.
Chagamba tunasuka kibomu sisi. Kuna siku tutafunga magoli mpaka wale Engineer Hersi mwenyewe atajisikia kichefuchefu pale KMC.
Oh.
Atafunga magoli mpaka aliyesajili atajisikia kichefuchefu Chagamba. Tumejipanga Chagamba msimu huu. Matusi ya klabu bingwa Afrika tuliyavumilia sana, nikamwambia karibu Said Mohamed, sasa hivi unaanza kutukana wewe. Watu wanakuambia biashara zako hizo haziwezi kuleta wachezaji wakubwa Afrika. Engineer amekwenda kunijibu kupitia Engineer Hersi Said. Ameletea kina Kagwanda, ameletea kina nani anataka kutaja kwa umma tena.
Sheikh Ibrahim Tule.
Kina Sheikh Ibrahim Tule, kina Peter Shalulile, Stephane Aziz Ki, lakini chini yake hapo bado anabakia na Duke Abuya, Mudathir Abayo yuko ndani, Max Mbianzengele yuko ndani. Lakini kijana wangu Clement Mzize yuko ndani anarejea. Lakini humo ndani pia unaambiwa Big Brand Defender kesho kutwa anarejea Chagamba. Bado una Babaka, una Mwamnyeto.
Washauri basi mashabiki wa Simba kuelekea dabi.
Watunze viingilio siku hiyo, nazitaka hela zao, lakini tutakwenda kwa pakelo kubwa pale uwanjani. Simba ataondoka pale siku hiyo kama mtu akija na usafiri akapaki jeshini, vinginevyo ataliacha gari itaibua vifaa.
Basi maliza.
Akipaki parking nyingine yote kwa sababu atalisahau gari lake siku hiyo mtu.
Akapaki jeshini.
Chagamba atakwenda kupiga siku hiyo mithili ya mama mjamzito kusahau kama ana ujauzito tumboni. Kwa kipigo nitakachompiga Simba.
Hebu usiwatishe sana, maliza.
Unataka nimalizeje? Nianze na misimamo kutoka chuo cha ardhi pale Tabora au nianze na nani Chagamba?
Misimamo ndo nani?
Au usingizi mpya huo.
Ai!
Mr. Calling Vasco da Nimewekeza hapo sasa hivi.
Tumepata pa kuishi. Aya.
Mimi sina mimi dhaifu kwenye mambo hayo.
Ndio.
Na katika vitu ambavyo mimi sijawahi kujisifu ni katika sehemu sijawahi kuwa na ushujaa. Kama Osama pembeni alikufa ukaonekana na mwili wa mtoto wa kike, mimi ni nani?
Osama alikufa na mwili wa mtoto wa kike.
Yaani Osama bin Laden kwa mujibu wa wanahabari wanasema sehemu iliyochukuliwa mwili wake pembeni kulikuwa kuna mtoto wa kike.
Wewe nani? Makawila wewe nani?
Sasa huyo mtu alikuwa anatafuta na United States.
Mudi Makawila. Akakutana na mdada. Wewe nani?
Pamoja na shida yote ya kutafuta na USA, lakini bado alikuwa na mtoto kumpoza, alikuwa na wife. Kwa na mimi najitakata na mimi niende nikapate sehemu ya kujistiri. Kwa hiyo niko pale sasa hivi niko Tabora pale kwa misimamo, mtoto kutoka chuo cha ardhi Chagamba. Na huu ni mda wetu mkubwa sana Chagamba.
Mdau wetu, mdau wako.
Salamu nyingi kwa mwanangu cameraman pale Ramadhani Micharazo. Salamu zako nyingi sana kutoka Tabora pale chuo cha ardhi, lakini hata bwana kwa treni siku tatu.
Hamna.
Kibubu kaza kaisha njiani.
Sikiliza. Piga kwanza nani mwendo
Mpaka dom, mpaka dom.
Na mchukua zako basi.
Pale kama nimemkatangisi nywele pale.
Sasa je,
nikitoka pale tena
umeingia. Tunaenda lini?
Unavyonipangia safari kama unaniwekea bajeti. Bwana wadau wetu wakubwa sana Chagamba, lakini Sasa sisi ndio tunataka kwenye udau.
wadau wetu au tunaishi hapo?
Alafu ndo tunakuja.
Unaishi. Nakubali.
Lakini kuna ujumbe wako kutoka pale Upanga. Taenda siku pale kwenda kuzuru kutembea. Mimi si mwanangu wewe. Mimi sehemu zangu zote unajua napendaga niwe na wewe.
Wapi?
Kwa sababu mimi unaweza kanipeleka sehemu hapo nikwambia Chagamba weka kioni pekiota.
Maeneo ya Muhimbili Muhimbili pale.
Jambo likija tu. Napita hapo.
Maeneo Muhimbili Muhimbili.
Kumbe unajua bwana. Unaonekana mtego. Lakini sio kabisa mchungaji Kapela kutoka USA.
Joshua.
Wameshika sana Chagamba.
Mwambie sasa nitumie la bando bwana. Mchungaji kiasi kuna mrusha bwana la bando anipi?
Sasa si namba ya Chagamba ipo pale.
Anaijua.
Kwa hiyo tunasema wadau wetu bado tunapiga kichwani. Lakini sijui nikasahau jamani wadau wangu wa Makawila mnaonifuatilia hapa, tuko Serende Sauna TZ. Ni sehemu ambayo tunakuja kujifusha, tunakuja kupata mambo yetu yale ya sauna. Kwa hiyo nakaribisha wadau wote ambao wako jiji la Dar es Salaam hili na maeneo ya jirani wasogee hapa Kinyerezi kwa ajili ya kuja kupata huduma hiyo, sababu hii huduma Chagamba ni mzuri sana na meneja tuko naye hapa, lakini Chagamba ni mmoja kati ya maambasada wakubwa ambao unaitambulisha Serende Sauna sehemu mbalimbali kupitia finance pamoja na sisi ambao sisi nini? Sisi ni kama nani?
Kiingereza kishakukataa.
Kikristo huko achana nacho.
Wakala.
Nasema watu waje kwa ajili ya kupata huduma. Huduma ni nzuri, sehemu tulivu. Unaona tunafanya kipindi hakuna kelele hapa. Sio sehemu zingine unakwenda kufanya sauna kama hapo kliniki. Milio ya watoto kila sehemu. Kwa hiyo utulivu hakuna. Na ulio kimbia nyumbani unakuja kukuta tena sauna. Sasa inakuwa hujafanya kitu. Kwa hiyo nasema wadau, karibuni Serende Sauna kwa ajili ya kuja kupata huduma. Shout out sana kutufuatilia.
Mimi niligundua ni kwamba Makonde M na N ni shida hata kama atasomaje.